Orders from above. Orders zimetoka from above. Now, President Ruto amejam sana. Na hivi ndio amesema.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Sikizia hii clip. So mmesikia. Now,
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Orders from above. Orders zimetoka from above. Now, President Ruto amejam sana. Na hivi ndio amesema.
So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Sikizia hii clip. So mmesikia. Now, my question is, especially nataka kuongelesha those state sponsored goons wenye mnalipwa na ama leaders 200, so tano, thao, cause tunajua nyinyi ndio mnatuma kwenda kuloot, kuburn properties na ku bring up a tribal narrative. Oneni vile mnageukiwa. Mnalipwa punch kwenda kuchoma property, kuloot, kuibia watu, kurape women, and then mnageuziwa, wanapeana orders. Hata mkipewa hiyo punch thao kwenda kuloot, mnapewa, mnashutiwa, mnapelekwa OC na mnapelekwa kotini. Mjinga ni nani? Who is stupid now? Nashindanga nikiambia mavijana manze, fungukeni macho. Ama leaders tuko nao, wanaangalia tumbo zao, wanaangalia power yao. It's about time tufungue macho, mwache kusikiza ama leaders wenye wana bring up tribal narrative. They don't care about you. Fungukeni macho manze,
Leo tumeona Ruto akiongea na huyo mtu, zile hasira ameongea nayo, ameongea na hasira zingine mbaya sana, hasira za kuogofya, hasira za kutuma yeye aogopewe. Amesema amevumilia siku mingi na amenyamaza siku mingi. Yeye mwenyewe amesema enough is enough, vile kutaenda kuende. Yeye mwenyewe hakuna, amesema hakuna mtu ataharibu vitu za mtu tena kama zinaangaliwa hivi. Na akasema siku ya Kibaki vitu hazikuharibiwa, siku ya Uhuru vitu hazikuharibiwa. Sasa yeye alikuwa na hiyo mambo yote alikuwa anaipeleka kwa jamii gani? Hiyo mambo yote nyinyi wabunge wa Central ndio nauliza. Siku ya Kibaki vitu hazikuharibiwa, watu hawakwenda maandamano. Siku ya Uhuru watu hawakwenda maandamano. Sasa hii ndio watu wanaenda maandamano. Wabunge wa Central, hiyo kitu mkae mufikirie sana. So ni kuonekana ati watu wa Central ndio wanaenda maandamano. Hiyo ndio ile kitu iko. Ndio hatukwenda ya Uhuru na hatukwenda ya Kibaki. Ya Kibaki iliendea watu walienda maandamano tena zaidi na watu wakakufa sana. Ya Uhuru bado watu walienda maandamano na watu bado wakakufa zaidi. Sasa hii yako, mbona watu wasiende maandamano? Na ukisema hivyo, mbona hukusema Nyayo? Kwa hivyo iko ile jamii, we mwenyewe unaangalisha hii mishahara zote. Urudi we mwenyewe uongee na mdomo yako. Useme vijana wapigwe marisasi za mguu, sasa wasiue. Vijana wapigwe marisasi za mguu. Huku unataka kukae kama TZ kuwa na viwete wengi. Na wabunge hawana adabu, wabunge wamejaa sasa State House. Wanataka tenda ya kuleta mawheelchair kutoka China. Juu Ruto mwenyewe amesema watu wapigwe marisasi za miguu. Wabunge wako huko nini wanang'ang'ania tenda ya kuleta hizo mawheelchair. Juu wanajua hiyo ni biashara, kupiga watu marisasi za miguu hiyo ni biashara. Na nyinyi wabunge mko hapo tu mnanyamaza. Na huyu mtu ndiye anaongea hivyo. Hata kura utakuja kuomba aje kwa wananchi? Utasema aje? Na wamama wako hapo wanapiga makofi. Na labda hao vijana wao ndio watakuwa fao kupigwa hizo marisasi za mguu. Sasa tuone utasukumana aje na kiwete. Wakenya nyinyi sana sana wazazi. Nyinyi wazazi ndio mnaletea watoto wenyu hii mambo yote. Uko hapo kabisa kabisa unasikia wapigwa marisasi na mnapiga makofi. Mnashangilia sana.
Mnasema hata heri hivyo. Sasa hivyo umesema aje wewe mzazi wewe? Na labda wako kwa hii maandamano inakuja endi atatangulia kugongwa risasi. Ukiwa hapo na unapiga makofi, jo ile 500 umepewa ama hiyo 200. Wazazi nyinyi mnatuangusha. Mnatuangusha tena zaidi. Hiyo 200 itakwisha. Lakini huyu kijana wako utasukumana naye mpaka siku ile atapona. Bili ya hospitali wewe ndio utalipa. Utalipiwa na serikali. Na unapiga makofi hapo. Kitu kama hiyo si ya kushangilia. Hiyo kitu hata mngemkemea, mumpigie nduru, mseme hapana. Hata ile angesema watu wapelekwe jela, wakafunguliwa mashtaka yao ama wafungwe. Lakini kusema upigiwe kijana risasi, kweli ulizaa huyo kijana akiwa kiwete? Ulimzaa akiwa mzima na amekuja akiwa kiwete. Huyo mtu mtapelekana na yeye wapi? Ama utamuanzisha aje na umalizie aje? Wazazi nyinyi mnaangusha watu sana. Mnaangusha watu. Hiyo ni kitu mngefaa kumkemea, mumwambie hapana. Wacha watu waende jela. Hai wazazi hapana. Nyinyi a.
Wadau na wadakuzi wa Kenya si wenye furaha, na hii ni baada ya rais wa Kenya William Ruto kushare remarks za kwake hapo jana about police brutality, na alisema kwamba hivi sasa ameruhusu maafisa wa polisi kutoua Wakenya, yani ile hali ya kupiga mtu kwenye kichwa anakufa pale pale, kama jinsi ambavyo tuliweza kuona kwamba Boniface Kariuki aliweza kuiaga dunia na wengineo pale. Na ameenda mbele na kuweza kuamuru maafisa wa polisi badala ya kupiga mtu kufe kabisa, aweze kupiga mtu kwenye mguu ndiposa aweze kupelekwa hospitali akielekea kotini pale. Na hii ni baada ya public kuweza kulia sana eti maafisa wa polisi wanaua Wakenya kiholela holela, na hizi sentiment za Ruto hazijapokelewa vyema kabisa, na hii ni baada ya Wakenya wengi kwenda pale kwenye mitandao ya kijamii na kutoa maoni tofauti tofauti na kusema kwamba eti rais wa Kenya anataka watu wote wakuwe viwete coming 2027, na wakasema kwamba hata wakikuwa viwete bado wataenda kuvote him out, yani wakasema kwamba one term is unstoppable. Na kuna wale wengine wameenda mbele na kusema kwamba hii ni business idea ambayo wabunge watakuwa wakipigana pale kwenye bunge kuweza kupata hii tenda, kwa sababu watu wengi watakuwa viwete pale. Na kuna wengine ambao walienda mbele na comment na kusema kwamba eti rais hataki tukue mafootballers, anataka tukue mabeggars pale. Na pia kwenye remarks za kwake Ruto aliweza kusema kwamba eti wale ambao wanapatikana wakiharibu mali ya umma ama kuweza kuharibu mali pale wanafaa kudiliwa properly na maafisa wa usalama. Guys, tuzidi kusikiza reactions za Wakenya, na kama we ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.
Fellow Kenyans, countrymen and women, I address you today in the aftermath of the president's very emotional and reactionary message regarding the fact that he says that any Kenyan who has stolen anything or approaching the police station should be shot on the leg, taken to hospital on the way to court. This is the kind of president you have. He will never follow the rule of law. And I want to tell Kenyans that the president who cannot follow the rule of law is the biggest criminal in this country. And the main reason is this. The president knows what should happen when someone has stolen something or has actually violated any crime. Now, if that is the case, how many people will be shot just like that? How will you know who has stolen? Because you cannot prove that someone has stolen something by looking at them on the street. The police is not the one to determine who has stolen. It is the judge. The president violating the constitution. Now, President William Ruto has stolen so much since he was born. The only money president has is money he has stolen because he's not a businessman of anything. No Kenyan can become rich by selling chicken. Tell me, how many are chicken farmers here? Even us, we are chicken farmers. Why are we not billionaires and trillionaires?
The truth be said, not just stealing. President William Ruto has stolen many things, but also killed many things. When he went to ICC, he went there because he was accused of mass murder and genocide. Why was he not shot in Kenya before going to ICC? Which hospital did he go to after killing people in Kiambaa? Guys, we are not going to forget. William Ruto has killed so many children and Gen Zs. On Sabasaba Day, 25 people died. Actually, there are 31 according to Human Rights Commission. But we have numbers are higher than that. On the 25th of June, we had another number, which for us was around 200. Now again, Kenyans are dying every day to the bullet. President William should be having the first bullet. If you want to throw the first bullet at a Kenyan, let the military and the police give him the first bullet. Let him also go to hospital on his way to court, because he cannot put laws for others as if for you, you are special. You told us that if there is no Kenya for you, there is no Kenya for all of us. I want to tell you, Mr. President, you are not the one who comes first. It is Kenyans who come first, then you. So if there is no Kenya for us, in fact, you are also part of us. It is not us versus you. You are also a Kenyan. And that's why we are calling for transitional government, because this gentleman has lost his head. I said it in 2022 that the president is mentally sick. And mental sickness is more serious actually than physical sickness. President Kibaki was sick on a wheelchair, but changed the economy. But we have somebody who has two legs running up and down, but he is killing people instead of actually doing his work. He does not know the economy, physically fit, but mentally completely retarded. William must go home in a transition government. We are not backing down, and that's why the Maandamano continues today. Like now already, Thika Road is ongoing. They're actually blocking the road. Now, if you go to Jogoo Road, they are going on. You'll see soon we are going to have Ngong Road also breaking up, and Kitengela will start going on. William must go home. There's no giving up. There's no backing down. We need a transition government to hold our country in trust and prepare for election, dissolve parliament, and put our economy back on track. Thank you.